Yes.
Zikaja pale zile gari zimekuja spidi zikasimama pale. Sasa watu wale watu waliokopo pale kiukweli walikuwa majasiri sana, hawakutaka kukimbia. Kwa hiyo zile gari zilivyokuja, unajua kama maaskari wetu hawa askari walikuwa hawana nia ya kuua. Unajua unakuja kwenye kikundi cha maandamano au unakuja kwenye kikundi cha watu, si unaweza hata ukawapa watu warning first, ukawaambia jamani, tawanyikeni au anything. Si unajua zile kama kweli una nia ya kuua, si unaweza ukaja kwenye ukasimamisha gari ukatoa ukaongea kwenye mic au ukasema jamani, tawanyikeni, hamtakiwi kuwa na. Walikuja, nashuhudia na macho yangu, wanakuja wanasimamisha gari, wengine wanatoka juu hivi, wengine wanashusha vioo, wengine wanashuka kwenye milango, wawili wanashuka kwenye milango, wale walikuwa wamekaa mbele wanashuka, wanapiga magoti, wanaanza kushuti, yaani kama mko vitani ile, wanaanza kushuti ta, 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 ta. Risasi zikapigwa pale.
Naomba niongee kidogo kisheria hapo, kisheria kidogo kabla hujaendelea. Weka break wote mnaonisikiliza hapa na ndugu zetu wa Clubhouse mnaotusikiliza, hawa polisi katika PGO yao, yani kwa maana ya Police General Order, haijawapa maelekezo ya kwenda kufanya shoot and kill. Kwanza ieleweke hivyo. Hawa polisi wameambua kitu kinaitwa reasonable force. Reasonable force ni ile nguvu ya kadri, kwa maana kwamba watatumia kitu vile virungu, si mnavifahamu vile virungu vile virungu vya polisi, sawa? Vile virungu kitaalamu vinaitwa PR24, vinaitwa PR24. Vile pale ndo unaweza ukatumia reasonable force kwa kutumia vile, unampiga mtu labda kwenye magoti ili alegee aweze kutii amri, then uweze kumwarrest. Lakini kama walikuja moja kwa moja na kufanya shoot and kill, hawa jamaa tayari walikuwa wako nje ya utaratibu wa PGO. Endelea sei, nilikuwa nataka nifafanue hapo kisheria.
Basi walivyofika pale, walivyosimamisha zile gari, kwa sababu watu waliokopo pale, vijana waliokopo pale walikopo wameacha, wamesimamisha bodaboda zao barabarani, wengine wamesimamisha pikipiki, bajaji zao barabarani, na wengine walikuwa wamesimama tu nje ya yale mabanda ya ambayo zile frame za betting. Wengi wao walikuwa wamesimama kwenye zile frame za betting. Kwa hiyo zile gari zilivyokuja watu hawakuwa na hofu au kusema hawakukimbia wala nini, walikuwa wamesimama wanasubiri waone wale askari watafanya nini au watasema nini. Sasa wale askari walivyofika, yani ni kwamba wamesimamisha gari, wamezipanga hivi kama mstari mmoja, wakashuka, wengine wakapanda juu ya keli, wengine wakashuka wakawa wamepiga kama magoti, wakaanza kushuti. Yani wanashuti, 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 wanashuti. Pale waliuliwa mateja. Yani kwa mtu ambaye alikuwepo tarehe 29, kama kuna mtu alikuwepo tarehe 29 maeneo yale, aje hapa comment aseme uongo au aseme mimi nilishuhudia kwa macho yangu. Ndio hivyo tu, Mungu mwenyewe alikuwa. Mimi watu wangu nilokuwa nao ambao nilitoka nao toka Moroko kule, hapo pale Mwananyamala nilipoteza wawili, wawili walishutiwa wakafa pale pale, na nilishuhudia kwa macho yangu, kwa sababu wale walivyokuja, watu walivyokuwa wamesimama, tukaamini kwamba hawawezi kushuti kwa sababu watu ni wengi, si umeelewa? Watu wakasema hawezi kushuti, watu wakawa wanasema sisi waandamanaji. Kuna nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa amevaa kibakashe, alikuwa kama ostazi hivi fulani, akasema sisi sio waandamanaji, sisi tumesimama tu hapa tunaangalia. Lakini wale maaskari hawakutaka kusikiliza nani anaongea nini wala nani anasema nini. Nakwambia ilivyoanza kushutiwa risasi ya kwanza, basi wale wengine wote wakawa kama ndo wanafuata, yani ile zikaanza kupigwa. Sasa ile kukimbia kimbia na zile wale watu ambao wenye zile betting, nahisi wao walikuwa kwa ndani, kwa hiyo wakafunga ile milango, wakaifunga ile milango yao, kwa hiyo watu wakawa hawawezi kuingia ndani kwenye zile betting, wakawa sasa yani mtu unatafuta sehemu ya kujificha ili risasi isikupate. Waliwashuti watu wengi sana, waliwashuti watu wengi sana. Mimi binafsi nililala chini, kulikuwepo kuna Mungu alisaidia, kulikuwepo kuna kama matofali hivi yalipangwa pembeni, matofali yale sijui yalikuwa ya nini, yalipangwa pembeni matofali. Mimi nikawa nimelala pembeni ya yale matofali, nimelala chini hivi, siangalii upande wa huku ambapo maaskari wapo, naangalia upande wa huku watu wanavyokimbia, naona watu wanavyodondoka. Mungu wangu, hiyo kitu sitokuja kusahau katika maisha yangu yote. Naona watu wanaanguka kama sijui hata sisemaje, kama vile ninavyonaga kwenye movie yani nishazoea hivyo vitu naviona kwenye movie. Yani unaona mtu anakimbia hivyo anaanguka ti, anakimbia anaanguka ti, anakimbia, yani walikuwa wanawashuti. Yani wameshuti pale, wameshuti. Wameshuti. Sasa baadaye ndio ile kimya, watu wanakimbia. Sasa ukishaona kimya vile, ukishaona zile risasi zimeacha nani, kuna watu wengine ambao ndio ile walikuwa labda amejibana sehemu, akishaona kimya na yeye ndo ajitokeza naye akimbie, wanashuti tena. Yani ilitakiwa ndo vile, ndo ninachosema, ndo nataka nimjibu pia huyu dada wa Clubhouse kwamba siamini kama watakuja kufanya tena tukio kama walilofanya, lakini hata kama inabidi tunapokuwa tunaenda kwenye maandamano, mimi naamini kabisa elimu ya watu jinsi ya kujikinga na especially haya masuala ya silaha na kitu inahitajika sana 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 sana. Kama itakuja itatokea kweli tutaandaa maandamano mengine, inabidi tupeane elimu na especially watu waliokopo ground, kwa sababu mimi nilivyokopo niko ground na siku hiyo nilivyoona matukio, watu wengi walikuwa, wengi wao walikuwa wameshutiwa, walikuwa hawako hata kwenye maandamano, walikuwa hata hawapo, kwa sababu sisi ambao tulikuwa kweli tuko kwenye maandamano na tumejitoa, of course tulikuwa tunaweza kidogo kwa mfano kama mimi binafsi naongelea, nilikuwa kama hivyo, naweza nikasema hapa sasa hivi ngoja nijibane, sio unanielewa, nijibane mpaka hao watu waondoke, hao maaskari waondoke, ndo naweza nikainuka nikaanza kufanya movement nyingine. Lakini wale raia wa kawaida wao walikuwa yani, si unajua mtu hajui afanyaje, kwa hiyo anataka ajiokoe tu, akimbie tu. Kwa hiyo yani walikuwa wanawashuti wanawashuti wanawashuti. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kuua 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 kuua. Na mimi nachotaka niseme ni kwamba watu wengi waliouliwa walikuwa hawana hatia, hawapo hata kwenye maandamano, lakini ndo serikali ya Lamu iliamua kuua, yani iliamua kabisa, ilisema bwana, tunaua tunaua tunaua, na asilimia kubwa ya watu ambao walisababisha, mimi naongea kabisa na naongea kwa kumaanisha, watu waliosababisha mpaka namba kubwa ya watu kuuliwa ni wanajeshi. Wanajeshi walisababisha watu wengi kuuliwa, kwa sababu wanajeshi wao ndio walikuwa wanachora rada. Wanajeshi walikuwa wanaenda sehemu, wao hawafanyi chochote, lakini wao wanawaambia wale wauaji, njoeni sehemu fulani, wako watu wamejikusanya, wale wanakuja, wale wakifika ni kuua. Kwa hiyo wanajeshi wetu walitusaliti, yani tuseme ni wao walituua kwa kifupi, walituua. Kwa hiyo sisi tulivyotoka pale, kiukweli mimi stori yangu yani inaendelea, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye mapambano tarehe 29, tarehe 30, mpaka tarehe 2 mimi imekuja kunikuta niko Bunju. Niko Bunju. Yani huko Bunju sina ndugu, sina mtu yoyote ninayemjua. Nimejikuta niko Bunju. Bunju ya Tegeta. Kwa sababu tulitoka pale tulikuwa tunatembea, yani tunakimbia tu. Yani mtu unakimbia hujui hata unaenda wapi, lakini inabidi ukimbie. Ukifika mbele, ukikutana na watu, ukiona watu ndo wako kwenye movement nao wana nini, mnajiunga nao, mnafanya yenu, mnaendelea mbele. Ndio ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo tulivyo, yani mpaka tunafika, nakumbuka kabisa. Kuna story moja nataka nihadisie. Tulifika nani, tulifika, nilikuwa niko na wenzangu wawili, tukafika maeneo ya Mlimani City. Tulikuwa tunataka tupite Mlimani City tuende, tukafika Mlimani City pale, tukasema twendeni Mwenge, tukitoka Mwenge ndo turudi njia hii ya Tegeta. Tunaenda Mwenge tu, tumepanda bodaboda tunaenda Mwenge, tukakutana na wanajeshi. Wanajeshi wametanda pale barabarani Mwenge pale umetanda, wanajeshi wote wakatusimamisha. Wanasimamisha kila mtu, wanasimamisha wanatembea kwa miguu, wanasimamisha raia, wanasimamisha kila mtu. Wakatusimamisha wanajeshi. Kutusimamisha pale wanajeshi wakasema, simameni, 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 simameni.
Nyinyi mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Naambia mimi naenda nyumbani, nakimbia, nimetoka kwenye biashara zangu, naenda zangu nyumbani. Unakaa wapi Tegeta hivi? Kwa hiyo wakatusimamisha watu wengi pale. Baada ya kukusanya watu wengi, wakatuamuru tuanze kutoa yale mawe barabarani. Yaani hiyo nakumbuka kabisa. Wakaanza kusema toeni uchafu barabarani, kwa sababu watu walikuwa wameweka mawe, wameweka nini, wamechoma matairi nini. Wakaanza kutuambia wamama, wadada na kila mtu ambaye walisimamishwa pale maeneo ya Mwenge, wakaanza kutuambia tutoe vitu vilivyokuwa barabarani. Wametusimamia hivi maaskari wale wanajeshi, kukopo na askari pale, kukopo na wanajeshi tu. Wakasema toeni vitu, fanyeni usafi hapa kwanza barabarani. Tukaanza kutoa yale mamawe ambao watu wameyapanga barabarani pale, matairi nini nini nini, kutoa. Baada ya kumaliza ndo akasema haya, ondokeni, kila mtu arudi nyumbani kwake sasa hivi, hamna asionekane mtu yote barabarani. I remember very well hiyo sentence. Wanajeshi wanasema ondokeni, nendeni, nendeni makwenu, hatutaki kuona mtu yote barabarani. Ndo mimi na wenzangu tukaondoka pale, tumepanda pikipiki, maana tulikuwa tuna pikipiki mbili, tumepanda pikipiki tunaelekea maeneo ya Tegeta. Tumefika pale nani, tumefika pa wapi wanapaita Makongo. Makongo pale tukakutana na wanajeshi tena. Kukutana na wanajeshi wakawa wanatusimamisha, wanatuuliza mnaenda wapi, nyinyi mmetoka wapi, hivyo wakaturuhusu tukapita. Kupita tukafika Tegeta hapa kwenye lile daraja unapandisha. Kufika pale Tegeta hiyo mida kama ya saa 9 saa 10 jioni tarehe 29. Kufika pale Tegeta, kumbe kule Tegeta kulikuwa yani ndo kwanza kunaanza. Yani kulikuwa yani haya mambo yaliyotokea yote huku mjini, kule Tegeta alikuwa bado hayajaanza. Kwa hiyo sisi tumefika kule Tegeta na wao watu wangu ndo tunafika pale Tegeta ndo kwanza ndo tunashuhudia watu ndo wanaanza kupanga vitu barabarani. Na hao watu sisi hatuwajui watufanyeje, ndo tumefika pale tumepandisha tu lile daraja kile kama ki left kile cha unatoka lile daraja kama kibonde fulani alafu unapandisha, ndo tunafika
Pale pale kunaitwa njia panda ya IPTL, njia panda ya IPTL, lakini kwa jina jingine Skanska.
Najua pale. Anaitwaje dokta? Ah, okay.
Sawa, ya tuendelee.
ya kabisa.
Yes.
Ehe. Sasa tumefika pale ndo tunaona sasa raia kwa upande ule sasa ndo kwanza, yani ndo kwanza, kwa sababu naamini kabisa kutokana na ile mawasiliano walikatwa, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiri, yani watu walikuwa wako barabarani alafu hawajui nini kinachoendelea. Kwa hiyo tumefika pale ndo tunaona watu wanaanza kusogeza yale, unajua kipindi kile ile barabara ilikuwa inatengenezwa, kwa hiyo walikuwa wameweka yale kama maplastiki fulani hivi wameyapanga kwa ajili ya kutenganisha zile barabara. Kwa hiyo tunafika pale ndo tunaona watu wanayapanga yale maplastiki barabarani, wanayatupa maplastiki yale, wanatupa maboksi, wanajaribu kuyachoma moto. Kwa hiyo sisi tulivyofika pale, yani huwezi amini, yani kama ndo ujasiri sijui nini, ndo tumefika pale na sisi sasa ndo tumepaki pikipiki pembeni, tunaanza kuungana na wale watu, tunaanza kupanga yale manani barabarani, tunaanza kuwaambia huko tayari mjini huko washaanza kuwashuti watu, kwa hiyo inabidi mpange vitu hapa ili zile gari zisipite, yani hizo defender zao zisije. Watu ndo wanaanza kupangi pale. Kulikuwa kuna kituo wanapaki madude pale, wanapaki madude. Sasa kuna kituo kimoja cha kupiga kura ambacho kilikuwa kiko barabarani kabisa. Hiyo issue naikumbuka. Kilikuwa kiko barabarani, njia ya kwenda Tegeta. Watu wanaokaa Tegeta watajua kuna kituo cha kupiga kura kilikuwa kiko barabarani kabisa, yani barabarani kabisa, ile njia ya kwenda Tegeta. Mimi kule sipajui vizuri, sio mwenyeji sana. Kwa hiyo watu wakati wanapanga panga pale, kuna wale dereva bodaboda wakasema, jamani, kuna kituo kule, kuna watu wanapiga kura, twendeni tuka. Kwa hiyo watu wakasema kuna watu wanapiga kura kule
Kile kituo pale, kituo ile eneo lile linaitwa Azania, eneo lote lile linaitwa Azania. Sawa?
Tanzania.
Ehe.
Ehe,
Inaitwa Azania. Kuna madaradara mengi pale mbele kidogo, ile eneo lote inaitwa Azania lile. Sawa? Kabla hujafika njia panda ya Wazo ni hapa nyuma.
ndio exact.
Yes, Azania pale.
Bwana hali sio vizuri.
Yeah. Mi nyumbani kwetu ni Bahari Beach bro. Kwa hiyo ina maana maeneo yote mi najua ya kule. Sawa. Tuendelee.
Basi watu walikuwa wameweka haya manini haya wanahitaji haya mahema haya madude yao meupe meupe haya wameyapanga pale mengi hivi, wameyapanga kabisa.
Alafu ndo wameweka maboksi. Sasa watu kule walivyomaliza kupanga yale madude nani boda boda wale ndio wakasema pale kuna kituo cha kupiga kura, kuna watu wanapiga kura, twendeni. Ndio ile raia wote sasa ndio tayari mshajikuta mko wengi, na sisi ndio tumekuja pale, na sisi ndio tumeongeza nguvu, tukaenda bwana pale kwenye kile kituo. Kwenye kile kituo tumeenda tumewakuta kuna polisi wawili, hawana silaha hawana nini. Wale polisi walikimbia. Maana sisi tulikuwa tunataka tuwakamate wale polisi. Walitoka mbio hatari, yani walikimbia wakaacha mpaka viatu. Yani walikimbia vibaya mno. Kuna huyo mmoja alikuwa anakimbia huko anapuliza filimbi. Anakimbia anapuliza filimbi, anakimbia yani mpaka hajaonekana alikimbia. Kwa watu walipofika pale wakachukua yale maboksi ya kupiga kura, hakuna hata boksi moja ambalo walifanikiwa kuliondoa pale. Watu wakachukua yale maboksi yote ya kupiga kura, zile meza wakapindua pindua, yale mahema yale sukuma yote, yani yote tukayasukuma yote, yani kuyasukuma yani chini juu yote, mahema yote yalikuwa pale wameyapanga barabarani yote akasukuma chini na watu wakayapiga mpaka kiberiti. Kwa hiyo yani ikawa swala ndio kwa sasa kutoka pale kawa yani kituo baada ya kituo, wapi kuna kituo chingine, tukawa tumeenda kwenye hii njia moja ya sijui anapahitaji kule, kama unaenda shule ya St Mary's ile barabara sijui nahitaji ile, wakasema kuna kituo chingine cha kupiga kura, watu wapo huko wanapiga kura. Kwa hiyo watu wakasema wale, kwa sababu kwa kuna bodaboda nyingi na watu raia wa kawaida, kwa hiyo bodaboda wakisema twendeni twendeni, kwa hiyo mtu ulikuwa unadandia bodaboda yoyote ambayo yuko mbele yako, unaona na nafasi labda kakaa mtu mmoja kakaa wawili hivyo, mnadandia bodaboda mnaenda. Yani ilikuwa kwamba watu walikuwa wanafanya wanazuia watu wasipige kura. Kwa hiyo ilikuwa ikitoka taarifa kwamba kuna kituo fulani wanapiga kura, kwa upande ule wa Tegeta nilipofika mimi na watu wangu, watu walikuwa wanatoa taarifa.
Ya, kwa uzoefu wangu pale mlipotoka pale nyinyi Kibo Complex mmeenda kwenye ile kona ya Tegeta Nyuki, sawa? Kama unataka kuelekea kwenye madaladala alafu unaelekea shule ya Kanosa, sawa? Ehe, unaelekea shule ya Kanosa. Hapa katikati kuna mkusanyiko wa watu wengi sana hapo Tegeta Nyuki, ndio mlipoenda nyinyi, na ndani hapo ndo mlikutana na masehemu ya kupigia ma polling station, yani yale ya kupigia kura mengi tu, si ndio?
Ndio kabisa ya.
Yeah, okay, endelea.
Ya, kwa hiyo sasa tulivyoenda kwenye kile kituo cha kupiga kura kile cha mara ya pili kule nako hivyo hivyo watu wale wakakimbia, walikuwa wamepanda nani, nakumbuka kabisa walikuwa wamepanda kulikuwa kuna ambulance. Kwa hiyo wale wasimamizi wa kura wote wakaingia kwenye ambulance moja na maaskari. Sisi tunaenda kwa sababu walikuwa wamepewa taarifa wanakuja huko wanakuja. Kwa hiyo wao wakawa wameingia kwenye ile ambulance wanakimbia, tukakutana nayo ile ambulance. Kwa hiyo bodaboda wakawa wanaikimbiza ile ambulance. Kimbiza ile ambulance, yule dereva ba ambulance bahati nzuri alikuwa yuko vizuri. Wakakimbia, wakakimbilia bondeni kule njia ambayo wanakuja kama wanakuja kutokea Goba. Kwa hiyo watu pale wakafanya yao, wakarudi tena barabara kuu. Kurudi barabara kuu sasa ndo yani mnasubiria namba za watu, watu waendelee kutoka, watu waendelea kutoka na watu waendelea kufanya matukio. Yani ilikuwa ni tukio, mnatoka hapa mnaenda hapa, mnaenda kukusanya watu, mnatoka hapa mnaenda hapa. Huko kumbukeni, huko town tayari washaanza kuua. Kwa hiyo walipotoka town, ilivyopewa taarifa, wakapata taarifa kwamba huku tayari nako huku watu wana nani, wanaandamana, watu wako barabarani. Wakatoka mjini wakawa wamekuja sasa huku maeneo ya Tegeta. Kufika maeneo ya Tegeta kule ndo tunaanza kusikia nako, tunaanza kusikia kwa sababu risasi ikipigwa hata kilomita 1 unakuwa unaisikia. Ikipigwa risasi kilomita 1 unaisikia, na ikipigwa bomu la machozi hata kilomita 1 unajua hilo bomu la machozi, risasi unakuwa unaisikia. Kwa hiyo yani baadhi ya watu ambao tulikuwa tumeshazisikia risasi nyingi kule, kwa hiyo tukisikia risasi tunasema hizo risasi washafika, washafika. Kwa hiyo mnajaribu kuondoka ile sehemu ambayo wapo, mnaenda sehemu ya mbele kidogo. Kwa hiyo yani mimi kwa kifupi nifupishe tu, sitaki kuongea sana, niseme kwamba tarehe 29 nilipoteza ndugu zangu, jamaa zangu kabisa wa karibu kabisa, yani wa karibu ambao nilikuwa na toka kabla hata maandamano nilikuwa ndo nashirikiana nao kwenye maisha ya kawaida, na wengine ambao tulikuja tukakutana tu kwa sababu ya hizi harakati.
Nilipoteza ndugu zangu karibu wa, sikuwahi katika maisha yangu kushuhudia mtu anakata roho hivi, lakini Moi 29 mpaka inafika tarehe 3, mimi nimebeba maiti, nimebeba watu ambao unambeba mtu anaongea, baadaye baada ya dakika 2 unamsemesha asemi kitu, yaani unamuongelesha, unamstua, hana kitu, unajua kabisa huyu tayari kashafariki. Kwa hiyo mnafika sehemu mnasema sasa huyu kashafariki, tunafanyaje? Mnaamua muache tu, mnamwacha barabarani. Mimi nimefanya hivyo kama maiti karibu hata 3 au 4. Bro, inauma sana, yani inauma kiukweli.
Sana kaka, pole sana. Mungu akuponye, Mungu akutie nguvu.
Alafu sasa kitu kinachouma zaidi ni kwamba okay fine, haya mambo yametokea, yametokea na yameshakuwa. Kwa nini hii serikali haitaki kuadmit? Kwa nini hii serikali haitaki kuweka wazi kwamba jamani, tumeua, tunafanyaje? Basi zisaidie hata hizi familia, isaidie hata wale watu ambao kidogo hawajafa, wamekatika miguu, wengine wana risasi, wengine wafanyaje? Basi itenge hata fungu, basi itangaze hata iseme jamani, tumetoa bajeti, sisi tulifanya makosa na nyinyi mmefanya makosa, tunatoa bajeti ya kiasi fulani, iende ikasaidia hizi familia, iende ikasaidia hao watu waliokuwa. Haitaki hii serikali. Serikali gani? Ba, mimi nimemaliza, mimi yangu hayo tu. Yani.
Pole sana kakaangu, say the truth. Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana na Mungu akufariji. Sisi tuko pamoja na wewe pamoja na mashujaa wengine wote, mko hapo pamoja na Stevo. Wote tunawapenda sana na tuko pamoja na nyinyi, msijisikie wanyonge. Nyinyi ni mashujaa, tena nyinyi ni zaidi ya wanajeshi, mmepambania hili taifa. Mungu awabariki sana, mmefanya kazi kubwa sana, mmefanya kazi kubwa sana ndugu zetu. Kwa hiyo pole sana, sisi tunakufariji na tunakwambia pole na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa faraja. Ni kweli inauma sana. Mimi naomba tu hapa chini, kama kuna mtu ana uwezo wowote wa chochote alichonacho, basi unaweza ukarichaji ukamtumia hata kitu chenye thamani, hata kama ya 10,000 unaweza ukamtumia sasa hivi hapa thamani gani au kitu chochote. Hao wako wawili hapa, kuna huyu Say the Truth Always pamoja na huyu Justivo. Hawa ni mashujaa wetu ambao tuko nao saa hii hapa. Kuna wengine wako manyumbani huko wanateseka na majeraha, wanateseka na marisasi. Mimi binafsi nimetoa ushuhuda hapa leo na hata juzi, kuna ndugu zangu wawili wanaishi na risasi, nahangaika kutafuta pesa ili waende wakatolewe zile risasi, wafanyiwe operation watolewe, au ndio nataka niwaelekeze hata kwa masista waende kwenye makanisa ya masista waende wakatolewe hizo risasi. Kuanzia Oktoba 29 mpaka leo wanaishi na risasi, mmoja ya mgongoni, mwingine ya puani. Kwa hiyo kaka, pamoja na wengine wote ambao mimi sijawafahamu wala sijawahi kuwaona, pamoja na nyinyi mashujaa zetu wawili na wengine wote ambao walitangulia mbele za haki. Ni simulizi ambayo umesimulia inauma, mtu unajikuta unalia tu, yani unalia mwenyewe tu hata yani inauma sana. Pole, poleni sana. Sasa kabla hatujaenda Clubhouse tena, kwa sababu kulikuwa kaka Dr. Harris, kabla hujapiga huo wimbo kule Clubhouse kulitoka maoni na mapendekezo na kitu kama swali. Kwa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu Justivo yuko hapa atusaidie kujibu, na ndio maana alipanda mara kwanza. Kwa hiyo kaka Justivo, naomba ufungue maiki yako. Naombeni hawa watu wawili jamani, mwatumie vitu vya thamani vyote kama hiyo nani, sijui ndo naita money gun nini. Naombeni mzitume kwa hawa mashujaa wetu wawili hapa, hizo zawadi kubwa kubwa, at least yenye thamani kubwa kubwa. Asanteni. Karibu sana kaka Justivo.
Asante, asante. Nadhani mimi nimekuja kujibu swali la mama mmoja ambaye aliuliza kitu kimoja ambacho mimi binafsi nilikuwa natamani sana hata ningepata nafasi nikakiongelea kwamba in case inapotokea watu wanaenda kwenye maandamano wanapaswa kufanya nini, kwa sababu tumeona kuna kosa au tatizo ambalo lilifanywa na watu wengi likawapelekea watu wengi kupoteza maisha au wengi kubaki vilema. Cha kwanza ni kama ambavyo tulikuwa tunajua, unajua nchi yetu ilikuwa haijawahi kukumbana na changamoto za namna hiyo. Ni nchi ambayo watu wengi walikuwa wanakaa wanasema tuna amani, tuna amani. Kwa hiyo tulikuwa hatujawahi kushuhudia hayo maandamano. Kwa hiyo ni watu wengi walikuwa hawana uelewa wa namna yoyote kuhusu maandamano.
That's why ndio maana hata walipotoka kuingia barabarani wengi walikuwa wanajua tu tunaenda tunaandamana kama wanavyoandamanaga siku zote. Hatukujua motive behind ya wale ya serikali ilikuwa ni kuja kuwaua. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni watu kuwa aware kwamba tuna watawala ambao hawataki kukosolewa, kuna watawala ambao hawapo tayari kwa aina yoyote ile kuachia madaraka. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile watatumia nguvu ya aina yoyote kuhakikisha wana silence watu. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Watu wengi walikuwa barabarani hawajui A wala B. Kwa hiyo ndio maana hata walitumia mpaka wasungusungu, walitumia mpaka mateja. Unakuta mnapita sehemu mnakimbizwa, halafu teja wanatoka huku wanawavamia, wanawakamata. Umeona, wanawapeleka wanaenda kuwasubmit kwa polisi. Umeona? Kwa hiyo walitumia mbinu nyingi kuhakikisha hakuna mtu ambaye anatoka barabarani. Lakini kitu ambacho kinanipa moyo mimi hata nilivyopigwa sikusikia kama nina maumivu, isipokuwa nilikuwa na furaha sana pale nilipokuwa nakutana na watu na idadi kubwa ya watu wengi barabarani, kwa sababu ilikuwa inanipa moyo, naamini kwamba watu hawajawa wajinga. Wamama, watoto, wanaume, wazee walikuwa barabarani. Hicho kitu kilinipa nguvu sana kiasi kwamba nilikuwa sisikii yale maumivu ambayo nilikuwa nimeyabeba kwa wakati ule. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuwakumbusha ndugu watawala wa Tanzania, kilichotokea Oktoba 29 mimi kilinifundisha kitu, lakini pia kilinikumbusha kwamba Watanzania hawajalala hata kidogo. Watanzania hawajakaa ukawachukulia poa, au hawajakaa wakakusahau kile ulichokifanya. Idadi ya watu wengi ilikuwa inajieleza barabarani. Nadhani kwa mtu ambaye alipita barabarani aliona watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kuzingatia, niende kwenye point zaidi, watu wawe aware. Tutoe elimu ya uraia kwa watu, vijana waelimishwe, tujue lengo la polisi sio kulinda maandamano hata kidogo. Hata siku ile ilijionyesha walikuwa tayari kwa lolote lile. Ndio maana walikuwa hawana hata zile rubber bullet, walikuwa wanashuti zile live, na walianza pale, kwa sababu mimi nimepigwa risasi saa 5:45 asubuhi. Kwa hiyo ile hata ile ya mwanzo hawakuwa hawana na zile nini zile tunaita, hawakuwa na zile tear gas, hawakuwa nazo. Kwa hiyo wao walikuja moja kwa moja wakihakikisha wanashuti. That's why mimi sasa hivi nina trauma na watu ambao wana vitambi, kwa sababu ndio watu wengi walitumika, walikuwa wana size hizo, ni wafupi kidogo na wana vitambi. Watu wa namna hiyo nilikutana nao katika scenario kama 4 wanashuti watu. Kwa hiyo walikuwa wakija wanalenga moja kwa moja, hawakuwa na ile kwamba labda tupige juu tutawanye watu, hawakuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanalenga moja kwa moja watu. Watu wengi unaona wanalala. Sasa zilipokuwa zikipigwa watu hawakimbii, yani hawalali chini, wanakimbia, wanatawanyika kwa taharuki. Sasa ukitawanyika na wao wanalenga huko huko. Kibaya zaidi, hata mtu ambaye anakuwa ashapigwa unaona kadondoka, bado utaona anakuja mwingine anamalizia pale pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani hawa watu walikuwa wameandaa mpango kabisa wa kuhakikisha wanaua kila mtu. Kiukweli kama wanahisi tunaweza kusahau jambo la tarehe 29, kiukweli wasahau. Hakuna mtu ambaye anaweza kusahau unyama wa tarehe 29, hayupo. Labda kama mtu ambaye sijui atalipwa nini ili kusahau, kwa sababu si kitu ambacho mimi kinaweza kikanitoka kwenye moyo wangu mpaka nakufa. Hakuna kitu naweza nikakisahau hata kimoja kilichotokea tarehe 29. Kwa hiyo watu wapewe elimu, tuwaelimishe watu. Unapotoka kuingia barabarani kuna vitu 1 2 3. Askari sijui mwanajeshi sio rafiki, yani hayupo kwa ajili ya kukulinda. Hicho tulikishuhudia tarehe 29. Hawapo kwa ajili ya kutulinda. Hicho nilikithibitisha kwa sababu Watu washapigwa, wanakimbia, wanakimbilia zile sehemu ambazo at least ni za umma, lakini.